Piga kelele, sitarudi nyuma. Piga kelele, sitarudi nyuma. Ongeza sauti ya kwamba hautarudi nyuma. Sikiliza kuhani akisimama, unajua kinachokwenda kutokea. Naomba unisomee Isaya 66 mstari wa 14, wakiwa wamesimama makuhani. Naomba usimame hapo ulipo. Tunataka tugeuze walichosema wao na kile anachosema Bwana. Tunataka tugeuze wanachotabiri wao na anachotabiri kuhani. Tunataka tugeuze wanachosema mama zao na anachosema mama yetu. Ni vitu viwili tofauti. Mimi nilipoingia hapa niliona kuna watu wananyanyuka waliokuwa wamekaa, Mungu anaenda kuwanyanyua. Nilipoingia hapa niliona kuna watu wanapona. Sikiliza nikwambie, anachokwambia baba ni kweli. Wakati anafanya maombi na yule mtoto, nilikuwa mahali fulani napiga simu, alipoweka mkono tu nikasikia mshale mmoja, nikasema kuhani, lile halikuwa jaribu la kawaida, haikuwa ajali ya kawaida, ilikuwa ajali ambayo imetengenezwa. Oh, ashukuriwe Bwana aliyempa neema yule mwanamke kuitafuta madhabahu ya Bwana. Nataka nikwambie, Mungu hajakosea, amekuleta mahali sahihi. Huo ugonjwa utapona, hautakufa kama walivyosema, hautakufa kama walivyosema, hautaangamia kama walivyosema. Hebu piga kelele, sema navuka. Piga kelele, sema navuka. Piga kelele, sema navuka. Unajua kuhani akisimama nini kinatokea? Isaya 66 mstari wa 14, Biblia inasemaje?
Amina. Isaya
Inasemaje? Wewe soma, mtumishi wa Mungu, inasemaje? Ehe.
maandiko anasema nanyi mtaona,
Nanyi mtafanyaje?
mtaona.
Hebu naomba, hebu tulia kidogo, nisomee mtumishi wa Bwana. Anasemaje?
Maneno ya Mungu
Isaya 66:14 anasemaje?
Isaya 66:14 anasema, nanyi mtaona na mioyo yenu itafurahi.
Nanyi mtaona na mioyo yenu itafanyaje?
Itafurahi.
Hebu mshike jirani yako, mshike mkono, mwambie sasa, huu mwaka utaona na moyo wako utafurahi, na moyo wako utachangamka, na moyo wako utatabasamu, na moyo wako utashangilia. Hebu rudia ile andiko, anasema nanyi makuhani wakisimama, sikiliza kinachokwenda kutokea. Anasema nanyi mtafanyaje?
Nanyi mtaona na mioyo yenu itafurahi.
Nanyi mtaona na mioyo yetu itafanyaje?
Itafurahi.
Unajua kuna watu walikuwa wameumia siku nyingi, kuna watu walikuwa wamekata tamaa siku nyingi, kuna watu walikuwa wamepoteza tumaini siku nyingi. Mshike mkono jirani yako, mwambie huu ndio mwaka wa kuona, huu ndio mwaka wa kuona. Moyo wako utafurahi, huzuni na kwenda kuondoka. Ninaona watu ambao walikuwa wameumizwa, Mungu anaenda kuwafariji, Mungu anakwenda kuwafariji. Huo moyo uliokata tamaa unaenda kupona. Piga makofi kwa jina la Yesu. Yakatarabasenoreboshekanarabashoka. Hautakufa tena kwa huzuni, hautakufa tena kwa majuto, hautakufa tena kwa presha. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nasema moyo wako utafurahi. Wamekuumiza majirani, wamekuumiza Wayebusi, wamekuumiza wachawi, wamekuumiza mawifi, amekuumiza mume, lakini upo ngome ya upako. Moyo wako utafurahi, moyo wako utainuka, moyo wako utainuka. Nasema inuka kwa jina la Yesu, moyo wako ufurahi kwa jina la Yesu, sema amina. Yakanereboseke. Walisema ya kwamba hautazaa, ngome ya upako, moyo wako utafurahi tena, maana asiye na kizazi atapewa kizazi. Nakwambia kuna watu wametembea na uchungu kama aliyokuwa nao Hana. Hana alikuwa na uchungu na Penina alikuwa anamsumbua. Usiogope hao wanaokusumbua kwa sababu wametangulia kununua magari. Upo ngome ya upako.
Moyo wako utafurahi. Nasema utafurahi tena, nasema utafurahi tena. Wasikusumbue waliotangulia kujenga, wasikusumbue. Kuna watu wanakusumbua, na hasa wanapokudai kodi zao, wanaona ya kwamba umepoteza mwelekeo, hautajenga kabisa. Nataka nikwambie, moyo wako unalia, moyo wako unavuja damu, lakini Mungu aliyemuita baba huyo, Mungu aliyemuita mama huyo, moyo wako utafurahi kwa jina la Yesu. Moyo wako utafurahi. Nataka nikwambie, moyo wako utafurahi, moyo wako utafurahi. Wamekudhihaki sana, imetosha. Wamekudhomea sana, imetosha. Wamekukatisha tamaa sana, imetosha. Biblia inasema Bwana atageuza kisasi kwa maadui zetu, ndivyo andiko linavyosema. Bwana atawainukia hao watesi wako. Leo ninatangaza kila ambaye moyo wake umepoteza matumaini kwa sababu ya ugonjwa, kwa sababu ya shida, kwa sababu ya udhia, ngome ya upako, tunatangaza moyo wako furahi tena, moyo wako uchangamke tena, moyo wako inuke tena. Yakaraboskerebasokaraba. Ninaongea na watu ambao ndoa zinasumbua, anaona ndoa imekuwa changamoto. Yesu ameinua madhabahu hii ili kuiponya mioyo ya watu, ili kuponya mioyo ya watu, ili kuponya mioyo ya watu. Nataka nikwambie, moyo wako unaumia kwa sababu ya familia yenu, kwa sababu ya ukoo wenu. Unaona ni ukoo umeharibika, lakini umeletwa ngome ya upako ili moyo wako ufurahi. Hiyo familia itageuka tena. Mungu anataka mtu. Nilisema kwenye mkutano, Mungu hahitaji watu, Mungu anataka mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Anaenda kujenga upya, anaenda kuinua upya. Piga makofi, sema amina. Lazima ufurahi. Mshike mkono jirani yako, mwambie lazima ufurahi. Moyo wako ufurahi. Moyo wako uwe na afya. Shetani akitaka kukutesa, anaondoa furaha ya moyo wako. Yale mambo yanayokuja yanalenga kuondoa furaha ya moyo wako, na ndio maana Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote. Watu wanakuumiza ili upate pesa. Kuna watu wamekufa kabla ya wakati, hautakufa tena. Nasema moyo wako utafurahi kwa jina la Yesu. Ninaongea na watu ambao mioyo imekata tamaa, mioyo imezimia, watu wamepoteza ile amani ya moyo. Biblia inasema mjue Mungu iliyo na amani. Amani inaanzia ndani, amani haiji nje. Kuna watu naona wanacheka, lakini ndani wanalia. Kuna watu naona wanafurahi, lakini ndani wanaumia. Leo ninaongea na watu wa ngome ya upako ya kwamba moyo wako mahali hapa utafurahi tena, utafurahi tena. Nyanyuka juu, piga makofi, moyo wako lazima ufurahi. Nyanyuka wewe, usiwakumbatie wachawi. Nyanyuka juu, nyanyuka, nyanyuka, moyo wako Bwana uinue. Nyanyuka, piga makofi na vigelegele kwa jina la Yesu Kristo. Raka pasete shakata. Sikiliza, usikae, usikae mtu wa Mungu, nataka usimame. Simama, simama juu, simama na kwenda kumaliza. Usiroge ibada, usiroge ibada ndugu yangu, simama. Ni wakati ambapo tunataka kuinua mioyo, mioyo iliyokata tamaa, mioyo iliyopoteza furaha, mioyo. Hebu rudia hilo andiko kulisema vizuri. Kuna mtu hajasikia, naomba usimame kwa sababu tunataka Bwana aponye mioyo ya watu. Sema na amina, watu wa Bwana. Amina, watu wa Bwana. Kama naomba mwache, Yesu atafanya jambo. Tunataka kila moyo wa mtu Mungu ashughulike nao. Mungu afanyeje? Umekuja ibadani kwa sababu moyo wako unataka Mungu afanye kitu. Kulikuwa na mambo mengi ya kufanya, mtu wa Bwana, lakini moyo wako ukawa unakwambia nenda ibadani, nenda kanisani. Ukiona watu hawapendi hata ibada, mioyo yao imeharibiwa.
Sikiliza, nanyi mtafanyaje?
Nanyi mtaona na mioyo yenu itafurahi na mifupa yenu itastawi kama majani mabichi.
Nanyi mtaona. Endelea. Ehe. Na mifupa yenu itafanyaje?
Itastawi
Hebu rudia tena hiyo. Na nini?
na mifupa yenu itastawi kama majani mabichi.
Ehe. Ehe. Kama nini?
Majani mabichi.
Unakumbuka ile andiko nimewahi kulisoma kwenye Yeremia kwamba amebarikiwa mtu yule anayemtumaini Bwana, sawa, ambaye amemweka Bwana kuwa tumaini lake, atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, sawa, uenezao mizizi yake, na wala jani lake halitanyauka.
Mm. Kando kando. Mm. Mm. Mm.
Kwenye Zaburi anasema na kila alitendalo atafanikiwa. Sikiliza, anasema na mifupa yenu. Sikiliza, kuna watu mpaka mifupa imekauka, mifupa imepoteza uhai, mifupa imepoteza nini? Moyo ukikosa furaha, viungo vinaanza kufa.
Mm.
Na mifupa ikianza kufa, maana yake unapoteza uwezo wa nguvu. Ndio wale unaona hawezi kuinua vitu, mifupa. Umenielewa mtu wa Bwana? Unanielewa mtu wa Bwana? Hawezi kufanya kazi ngumu, mifupa. Umenielewa mtu wa Bwana? Mishipa inatia nguvu mifupa iliyo imara. Na ndio maana katika uumbaji, katika bonde lile aliloliona Ezekieli, alichoanza kuona ni mifupa. Umenielewa? Mifupa, sikiliza, yaani ikifika hatua mifupa, unajua kwenye mwili wa mwanadamu kiungo kigumu ni mifupa.
Mm.
Yaani mwili, nyama zinaanza kuoza, lakini mifupa inabaki kwanza. Ukiona mpaka mifupa imekuwa mikavu, ujue umefika hali mbaya. Umenielewa mtu Bwana? Umefika hali. Na ndio maana Ezekieli alipoiona ile mifupa mikavu, Mungu anamuuliza, hivi inaweza ikawa hai? Yaani alivyoiangalia tu. Unajua kuna mfupa pia ukiuangalia unatia matumaini, na mwingine ukiuangalia unapoteza nini? Yaani unajua Ezekieli alijibu kwa hekima akasema, Bwana wewe unajua. Akili ya kibinadamu inasema kwa mifupa hii haiwezi kuungika, kwa mifupa hii haiwezi kupona. Lakini Bwana anamwambia Ezekieli, tabiri tena juu ya mifupa hii isogeleane, maana mimi Bwana, wewe unapoona ukavu, mimi naona uhai kwa jina la Yesu. Anasema na mifupa yenu itasitawi tena kama vile mche ilivyo kwenye chemichemi. Mifupa yako isitawi tena kwa jina la Yesu. Utaweza kufanya uliokuwa huwezi kufanya, utaweza kupiga hatua mahali ambapo usingepiga hatua, utaweza kuinuka mahali ambapo utaruka mahali waliposema hautaruka. Mifupa yako itiwe nguvu tena. Nataka kuona unanyanyuka kiuchumi. Mifupa yako itiwe nguvu tena. Nataka kuona unawanyanyua wengine. Nguvu tena. Nataka kuona unawabeba wengine katika jina la Yesu. Wamekubeba imetosha, wamekusaidia imetosha. Mifupa yako itiwe nguvu tena kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, mifupa yako itiwe nguvu. Wamekusaidia imetosha, wamekusaidia hizo pesa za